Shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God.
Ilipofika saa 4:30 leo asubuhi, Dr. Hillary Barchok aliapishwa kuwa gavana wa tatu wa kaunti ya Bomet, miaka 2 baada ya kuunda kundi lililomwezesha marehemu Dr. Joyce Laboso kuchaguliwa gavana wa kwanza mwanamke katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Together with the late Governor Laboso, you developed a roadmap on how you will improve the lives of the people of Bomet through efficient service delivery and equitable resources across the county. Today, you receive the baton of leadership and the remembrance of the promise to serve the citizens of Bomet who are still in mourning.
Barchok amehudumu kama naibu gavana hadi kifo cha Laboso. Baada ya kuchukua usukani, Barchok aliahidi kuendelea kutekeleza miradi ya maendeleo katika kaunti ya Bomet ambayo alikubaliana na marehemu Laboso.
The governor had a vision to transform Bomet into an economic powerhouse in the South Rift region and beyond, through the adoption of sound economic policies as guided by the 7-Pillar Manifesto. In agriculture and poverty reduction, we dreamed of eradicating poverty in Bomet by leveraging on the strength of our rich agricultural lands and working people of Bomet.
Viongozi walionena wakati wa sherehe hiyo ya kufana wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto waliahidi kumuunga mkono gavana huyo mpya katika kusukuma gurudumu la maendeleo katika kaunti hiyo. Ruto alitoa changamoto kwa bunge la kaunti hiyo kuiunga mkono serikali ya gavana huyo mpya, lakini wasisahau jukumu lao la kuchunguza jinsi serikali ya kaunti hiyo inavyotekeleza shughuli zake kuambatana na katiba.
The best way to support a government is to correct it when it goes wrong. That is how to support a government. So hawa watu wa serikali wakienda kombo kidogo, kwa wekeni hawa laini, mwambie hapana, namna hii namna hii, ndio sisi wote tuweze kutembea pamoja.
Endelee kumsupport ndugu wetu huyu ili ile kazi Laboso alianzisha katika Bomet hii isiweze kusimama, iendelee vyema. Na mimi najua county governments, tunaendesha county governments, maendeleo ya county governments tukitumia County Integrated Development Plan. Na hiyo County Integrated Development Plan ni ile Hillary na Laboso waliunda.
Chaguo la atakayeteuliwa naibu gavana wa kaunti hiyo pia liliangaziwa wakati wa sherehe hiyo, huku baadhi ya viongozi wakitoa wito kwa gavana huyo amteue mwanamke kuwa naibu wake ili kutoa heshima kwa marehemu gavana Laboso.
Allow me to add to what the female governors had requested, that you pick a female deputy governor to support you during your tenure. This will be in honor of the late Governor Laboso, who advocated for women leadership and empowerment, but also for gender. That's why they chose a man as a deputy.
Very many people that, oh, please, please, give somebody, give somebody, give a family member and so on. You know this area belongs to the deputy president. Don't you know that? Is there any contestation about that? Thank you very much. Can we put our hands together for him? Bwana DP. I will consult. I will also write a name there, a nini there, what, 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 what. Give the DP. Give our deputy president. Thank you very much. May God bless you.
Baada ya kuapishwa rasmi kama gavana wa Bomet County, sasa macho yatamwangazia Daktari Hillary Barchok kutaka kujua atamchagua nani kama naibu wake. Kilichobainika wazi ni kwamba gavana Hillary Barchok, hali kadhalika familia ya mwenda zake Daktari Joyce Laboso na naibu rais William Ruto watakuwa na usemi mkubwa, kwani nani atakuwa naibu wa Barchok. Achola Simon nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Bomet.